Hallelujah.
Haleluya!
Now today, we are going to finish
Sasa leo tutaenda kumaliza
our part 3.
sehemu yetu ya tatu.
We're going to read from the book of Numbers, chapter 21 and verse 6.
Tutasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 6.
This story
Hii ni hadithi,
is a story of Israelites
ni hadithi ya Wanaisraeli
when they are coming from Egypt.
wakiwa wanatoka Misri.
In the wilderness,
Katika jangwa
they had problems.
walikuwa na matatizo,
They complained to the Lord.
walilalamika kwa Bwana na wakamwambia Musa,
And they said to Moses, "Do you see all these problems we have?
unaona matatizo yote haya tulionayo,
We better go back to Egypt."
ni afadhali turudi Misri.
Now God became angry.
Sasa Bwana akakasirika.
Now when God was angry,
Sasa Mungu alipokasirika
he sent snakes.
akatuma nyoka, akatuma nyoka katikati ya watu, katikati ya watu.
Snakes in the midst of people. In the midst of people. And God said to the snake,
Na Mungu akamwambia nyoka,
"Go and bite people, and they will die.
nenda na uwang'ate watu na watakufa, na watakufa.
And they will die." Now snake came.
Sasa nyoka wakaja,
The snake came.
nyoka wakafika.
When they came, they began biting people.
Walipofika wakaanza kung'ata watu
And people began to die.
na watu wakaanza kufa.
Now when the people saw that,
Watu walipoona hivyo
they were scared.
wakaogopa,
But they were very clever than the people of today.
lakini walikuwa wajanja kuliko watu wa sasa.
You see, people of today, when they see problems, when they see trouble, instead of going to the Lord, they go to their own business.
Watu wa sasa wanapoona matatizo, badala ya kwenda kwa Mungu wanaenda kwa mambo yao wenyewe.
Now Israel, when they saw snake biting them, and they saw people dying, they went to Moses.
Sasa Wanaisraeli walipoona nyoka wanawang'ata na wakaona watu wanakufa, wakaenda kwa Musa wakasema, Musa, tuombee,
They said, "Moses, pray for us. Life is too difficult."
maisha ni magumu sana.
So Moses prayed.
Sasa Musa akaomba, Musa akaomba.
Moses prayed. When Moses prayed, the Lord responded.
Musa alipoomba Bwana akajibu, Bwana akajibu.
The Lord responded. And this is what the God said.
Na hichi ndicho alichosema
Now, in verse 6,
katika mstari wa 6,
the Lord sent a serpent
Bwana akatuma nyoka katikati ya watu,
in the midst of people. Many people of Israel died.
watu wengi wa Israeli wakafa.
In verse 8,
Katika mstari wa 8
the Lord is responding to Moses.
Bwana akamwambia Musa, Bwana akasema kwa Musa,
The Lord says to Moses, "Make a fiery serpent
jifanyie nyoka wa shaba
and set it on a pole,
uiweke juu ya mti,
and it shall be that anyone who is bitten,
na itakuwa kila mtu aliyeumwa
when he looks at the snake, shall live."
aitazamapo ataishi.
Now, they were clever.
Sasa walikuwa wajanja, walikuwa wajanja.
They were clever. Many people don't understand.
Watu wengi hawaelewi, wanadhani kwamba Mungu aliwaambia
They think that God told them to make idols.
watengeneze sanamu, watengeneze sanamu, lakini hiyo sio kweli, hiyo si kweli.
To make idols. But that's not true. That's not true. This serpent was an example of Jesus Christ.
Huyu nyoka alikuwa mfano wa Yesu Kristo, wa Yesu Kristo, inayomaanisha wakati huo,
Of Jesus Christ. Which means that time when they are bitten by the snake, they look at the snake
wakati walipong'atwa na nyoka, walimwangalia nyoka na wakapona.
and they get healed. But now, we cannot look at the snake.
Lakini sasa hatuwezi tukamwangalia nyoka.
No.
Hapana.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Unajua kwa nini?
In the book of John, the third chapter,
Kitabu cha Yohana mstari wa 3
verse 14 and 15.
mstari wa 14 mpaka wa 15.
I'm going to show you what do we do now.
Nitaenda kuonyesha nini tunafanya sasa.
We cannot make a snake.
Hatuwezi kutengeneza nyoka.
Hallelujah.
Haleluya.
This is Jesus speaking.
Hapa ni Yesu anaongea.
I'll begin in verse 13.
Nitaanza katika mstari wa 13.
The Bible says
Na Biblia inasema
in verse 13,
katika mstari wa 13,
"No one has ascended to heaven but he who came down from heaven."
hakuna aliyeenda mbinguni pasipo yeye alienda mbinguni.
No one has ascended to heaven but he who came from heaven.
Wala hakuna aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni,
But he who came down from heaven, that is the Son of Man who was in heaven.
yaani mwana wa Adamu aliyeshuka kutoka mbinguni.
Now Jesus is testifying to himself
Sasa Yesu anatoa ushuhuda kwake mwenyewe kwamba yeye ndiye
that he is the one who was originally in heaven
ambaye alikuwepo mbinguni
and came down.
na alikuja chini duniani, anajiita mwana wa Adamu, mwana wa Adamu.
He's calling himself Son of Man. Son of Man. Now in verse 14, Jesus is giving us a secret
Sasa katika mstari wa 14 Yesu anatupa siri, siri ya nini tunatakiwa tufanye sasa na baadaye.
of what we have to do now and later. Listen to me.
Nisikilize,
This is one of the many trouble
hii ni mojawapo ya shida nyingi
to come.
itakayokuja.
Don't deceive yourself that when Corona is gone, there will be no other problems.
Usijidanganye kwamba korona ikiisha hakutakuwa na matatizo mengine.
No, no.
Hapana, hapana,
There will be more and more problems.
kutakuwa na matatizo mengi mengi mengi.
Now Jesus is giving us a secret.
Sasa Yesu anatupa siri, anasema,
He says, and as Moses lifted up the serpent
na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo
in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up.
mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Must the Son of Man be lifted up,
Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
that whoever believes in him
ili kama kila mtu aaminie
should not perish.
awe mzima wa milele,
Should not perish.
awe mzima wa milele,
Now let's go to translating directly. It seems the Kiswahili is missing some words. The English Bible says, shall not perish.
hataangamia.
Hallelujah.
Haleluya!
But shall have eternal life.
Lakini atakuwa na uzima wa milele.
Two things there.
Vitu viwili hapo, vitu viwili hapo,
Two things there. Shall not perish, shall have eternal life.
hataangamia, atakuwa na uzima wa milele.
Shall not perish, shall have eternal life.
Hataangamia, atakuwa na uzima wa milele.
Who shall not perish is the person who lifts his eyes and look at Jesus.
Nani hataangamia? Ni yule ambaye anainua macho yake na kumwangalia Yesu, na kumwangalia Yesu.
And look at Jesus. The Bible says, those who lift their eyes and look at Jesus, they shall not perish.
Biblia inasema wale ambao wanainua macho yao na kumwangalia Yesu hawataangamia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Now I'm telling you, every man, every woman in this temple who lifts his eyes and her eyes to look at Jesus, to look at Jesus, the promise is you shall not perish.
Sasa nakwambia kila mwanadamu, kila mwanamke katika hii ambaye anamwangalia Yesu, ambaye anamwangalia Yesu, ili amwangalie Yesu, ili amwangalie Yesu, ahadi ni kuwa hautaangamia, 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 hautaangamia.
You shall not perish. You shall not perish. You shall not perish. Hallelujah!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! This is the promise.
Hii ndiyo ahadi, hii ndiyo ahadi.
This is the promise. It is your promise.
Ni ahadi yako, ni ahadi yako, ni ahadi yako, ni ahadi yako, ni ahadi yako.
It is your promise. It is your promise. It is your promise. It is your promise. Now what you do, take the word.
Sasa unachotakiwa kufanya, chukua neno.
You know the Lord is not a liar.
Unajua Bwana hatanii, akiongea anamaanisha anachokiongea.
When he speaks, he means what he says. Now he says, the Son of Man is lifted up.
Sasa anasema mwana wa Adamu atainuliwa,
The Son of Man is lifted up.
mwana wa Adamu atainuliwa.
Every person who looks at him shall not perish.
Kila mwanadamu ambaye anamwangalia hataangamia, hataangamia.
Shall not perish. We have read the verse of 14 and 15.
Tumesoma mstari wa 14 na wa 15,
And verse 15 says, whoever believes in him shall not perish, but shall have eternal life.
na mstari wa 15 unasema yeyote atakayemwamini hataangamia, bali atakuwa na uzima wa milele.
This is the inheritance of people who believe.
Huu ndio urithi wa watu wanaoamini.
It is the inheritance.
Huu ndio urithi.
Now I want to go forward and speak to people There are many people who put their faith in a religion.
Sasa nataka niendelee mbele na niongee na watu Kuna watu wengi ambao wanaweka imani yao katika dini, katika dini.
In a religion. Sometimes they say,
Wengine wanasema
my faith is in my religion.
imani yangu iko katika dini yangu, labda Katoliki, labda Anglican, labda Lutheran.
Maybe Catholic, maybe Anglican, maybe Lutheran. But I'm telling you, God is not of a religion.
Lakini nakwambia Mungu sio dini.
God is God.
Mungu ni Mungu.
God is God.
Mungu ni Mungu.
He is the Alpha and Omega.
Ndiye Alfa na ndiye Omega.
He is the beginning and the end.
Ndiye mwanzo na ndiye mwisho.
He is not managed by religion.
Hawezi akaendeshwa na dini.
He is above everything you know.
Yuko juu ya kila kitu unachokijua.
Above everything you know.
Juu ya kila kitu unachokijua.
Everything you know.
Kila kitu unachokijua.
High above.
Yuko juu sana.
High above.
Juu sana.
High above.
Juu sana.
Now turn with me
Sasa nenda na mimi
in the book of Prophet Isaiah, chapter 45
katika kitabu cha Isaya sura ya 45
and verse 22.
na mstari wa 22.
I want you to give you a secret of victory.
Nataka nikupe siri ya kushinda.
Once you use this secret,
Ukitumia siri hii
you are a winner.
unakuwa mshindi.
The Bible says, look to me.
Biblia inasema, niangalieni mimi,
Look to me.
niangalieni mimi.
Now look at that verse very carefully.
Sasa angalia mstari huo kwa makini.
Don't even look at me as your pastor.
Usiniangalie mimi kama mchungaji wako.
No, no, no.
Hapana, hapana.
Don't look at your religion.
Usiangalie dini yako.
No, no.
Hapana, hapana.
Don't look at your bishop.
Usimwangalie askofu wako.
No, no.
Hapana.
The Bible says, God is telling you and I,
Biblia inasema Mungu anakuambia wewe na mimi,
look at me.
niangalieni mimi, niangalieni mimi, niangalieni mimi, niangalieni mimi.
Look at me. Look at me. Look at me. This means
Hii inamaanisha kuwa
stop looking at other things.
acha kuangalia vitu vingine,
Look at God himself.
mwangalie Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya!
Do you understand?
Unaelewa?
This is a secret.
Hii ndio siri.
It's a precious gold I'm giving you.
Hii ni almasi nzuri nakupa.
It's a precious gold I'm giving you.
Hii ni almasi nzuri nakupa.
Because many people,
Kwa sababu watu wengi wanawaangalia wachungaji wao na wanasema mchungaji wangu ana nguvu sana, nitaegamia kwake.
they look at their pastors and they say, my pastor is very strong. I will rely on him. My bishop, my prophet, my religion is very big.
Askofu wangu, nabii wangu, dini yangu ni kubwa sana.
God doesn't look at religion.
Mungu haangalii dini.
No.
Hapana.
He says, look at me.
Anasema niangalieni mimi, niangalieni mimi, niangalieni mimi.
Look to me. Look to me. This is the secret.
Hii ndiyo siri.
This is the secret.
Hii ndiyo siri.
So that verse says,
Sasa mstari huo unasema niangalieni mimi mkaokolewe, na mkaokolewe.
look to me and be saved. And be saved. Which means, when we look at him, we will be saved.
Inayomaanisha kuwa ukimwangalia yeye utaokolewa.
That is the meaning.
Hii ndiyo maana.
That is the meaning.
Hii ndiyo maana.
When we look at him, we will be saved.
Ukimwangalia yeye utaokolewa.
And the verse continues,
Na mstari unaendelea unasema,
all your ends of the earth,
enyi nchi zote za dunia,
all your ends of the earth,
enyi nchi zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine,
for I am God, there is no other. There is no other.
hapana mwingine,
There is no other.
hapana mwingine.
Now, the secret I'm giving you
Sasa siri ninayokupa
is this.
ni hii:
Look at Jesus alone and be saved.
mwangalie Yesu pekee na uokolewe.
Look at Jesus alone and be saved.
Mwangalie Yesu pekee na uokolewe.
Don't look at many other things.
Usiangalie vitu vingine vingi.
Look at Jesus alone
Mwangalie Yesu pekee
and you will be saved.
na utakuwa salama.
Now I want to assure you that this is true.
Sasa nataka nikuhakikishie kwamba hii ni sawa kabisa, kwamba ni kweli leo,
It is true today. It is true tomorrow.
ni kweli kesho,
Is true forever.
Na ni kweli milele.
Go to the next verse,
Nenda katika mstari unaofuata,
verse 23.
mstari wa 23.
I want you to read in Kiswahili.
Nitaenda kusoma kwa Kiswahili. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa.
Hallelujah.
Haleluya.
You see these words?
Umeona maneno haya?
You see these words?
Umeona maneno haya?
Verse 22, God says, "Look at me and you will be saved."
Mstari wa 22, Mungu anasema, niangalieni mimi na mtaokolewa.
Look at me and you will be saved.
Niangalieni mimi na mtaokolewa.
And then he says, the beginning of the earth up to the end, all the tribes, all the nations, all the colors, look at me, you will be saved.
Na kisha anasema mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia, kila kabila, kila taifa, kila rangi, niangalieni mimi mtaokolewa.
And then in the verse 23, he says, I have sworn to myself,
Na kisha katika mstari wa 23 anasema, kwa nafsi yangu nimeapa,
I have sworn to myself that everyone who looks at me shall be saved.
kwa nafsi yangu nimeapa kwamba kila atakayeniangalia mimi ataokolewa.
Being black, be red, be yellow, all the colors, all the nation.
Uwe mweusi, uwe mwekundu, uwe wa njano, kila rangi, kila taifa, niangalia mimi utaokolewa.
If you look at me, you will be saved. Now God is saying, I am swearing to myself.
Sasa Mungu anasema, ninaapa kwa nafsi yangu, ninaapa kwa nafsi yangu kwamba ukiniangalia mimi
I am swearing to myself that if you look at me, you shall not perish. You shall not perish.
hautaangamia, hautaangamia,
You shall be saved when you look at him.
utaokolewa ukimwangalia yeye, ukimwangalia yeye.
When you look at him. That's why I'm telling you, turn your eyes
Hii ndio sababu nakwambia, angalia na tazama Yesu, mtazame Yesu Kristo.
to Jesus. To Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Trust in the God.
Mwamini Mungu, mwamini Mungu
Trust in the Lord. Him alone.
yeye pekee na utaokolewa.
And you shall be saved. Now, I'm going to finish the sermon today.
Sasa nitaenda kumalizia ibada ya leo
And we are going to pray.
na nitaenda kuomba.
Go to Isaiah 54,
Nenda katika kitabu cha Isaya sura ya 54
verse 17.
mstari wa 17.
Verse 17.
Mstari wa 17.
I'm going to give you
Nitaenda kukupa
why you will not perish.
kwa nini hautaangamia.
Why you will not perish.
Kwa nini hutaangamia?
In verse 17, the Bible says, no weapon
Katika mstari wa 17 Biblia inasema hakuna silaha
that's formed against you shall prosper.
ambayo itawekwa kinyume na wewe itafanikiwa.
Doesn't matter where the weapon was made.
Haijalishi hiyo silaha ilitengenezwa wapi, haijalishi wapi,
It doesn't matter where. It doesn't matter who is the manufacturer.
haijalishi nani aliyetengeneza, haijalishi kama ni mdogo, kama ni mkubwa, kama ni mwekundu, kama ni mweusi, kama ni virus, kama ni bakteria, haijalishi.
It doesn't matter whether it's small, whether it's big, whether it's red, whether it's black, whether it's a virus, whether it's a bacteria. It doesn't matter. The Bible says, when you focus on the Lord, no weapon formed against you shall prosper.
Biblia inasema ukimwangalia Bwana hakuna silaha itakayoenda kinyume na wewe itakayofanikiwa.
No weapon. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I want us to believe in God and pray.
Ninataka tumwamini Mungu na tuombe.
I want us to believe in God and pray.
Ninataka tumwamini Mungu na tuombe.
The Bible says, no weapon formed against you shall prosper.
Biblia inasema hakuna silaha itakayoundwa kinyume na wewe itakayofanikiwa.
No weapon.
Hakuna silaha, hakuna.
No. Now listen.
Sasa sikiliza, haijalishi silaha hiyo ni kubwa kiasi gani, haijalishi
It doesn't matter how big the weapon is. It doesn't matter what type of the weapon.
ni aina gani ya silaha, haijalishi ilipotengenezwa, haijalishi, haijalishi.
It doesn't matter where it was made. It doesn't matter. It doesn't matter. The word of the Lord says,
Neno la Mungu linasema,
look at me,
niangalieni mimi, utaokolewa.
you will be saved. And then he says, No weapon formed against you shall prosper.
Na kisha anasema Hakuna silaha itakayoundwa kinyume na wewe itakayofanikiwa.
Don't worry.
Usijali, usiogope.
Don't be scared. Look at Jesus.
Mwangalie Yesu, mwangalie Yesu Kristo.
Look at Jesus Christ. Once you do that, all weapons that will be formed
Ukifanya hivyo tu, kila silaha ambazo zitaundwa kokote kwa na yeyote hazitofanikiwa.
wherever, by whoever, shall not prosper. This is the word of God.
Hili ndio neno la MUNGU, na unasimama hapo katika ahadi hiyo, katika ahadi hiyo,
And you stand there on the promise, on this promise, and say, I'm looking at Jesus.
na unasema namwangalia Yesu.
He says, once I look at him, I shall not perish.
Anasema nikimwangalia yeye sitaangamia.
Once I look at him, I shall not perish.
Nikimwangalia yeye sitaangamia.
And then he said, every weapon formed against me shall not prosper.
Kisha anasema kila silaha itakayoundwa kinyume na mimi haito.
And then you say, I declare every weapon from the north, from the south, from the east, from the west, formed against me, be destroyed in the name of Jesus.
Kisha unasema ninatangaza kila silaha kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka magharibi, kutoka kusini, inayoundwa kinyume na mimi ivunjike katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Do you understand?
Unaelewa?
We are now going to pray.
Sasa tutaenda kuomba.
It is time to pray.
Ni wakati wa kuomba.
Father, in the name of Jesus Christ, I come to you, Lord, confirming your word, the beginner and the finisher of my faith.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja kwako Baba, nikithibitisha neno lako, mwanzilishi na mfinishaji wa imani.
You said we should look at you.
Ulisema tukuangalie wewe Baba.
Father, I pray, every man and a woman who is focusing on you shall not perish.
Ninaomba kila mwanamke na kila mwanaume ambaye amekuangalia wewe asiangamie.
I declare in the name of Jesus Christ, by the power of the Holy Spirit who dwells in me, every sickness, every weapon that's formed against every man and a woman watching this program shall not perish.
Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yangu, kila magonjwa, kila silaha ambayo imeundwa kinyume na kila mtu ambaye anaangalia programu hii haitoangamia.
Whatever weapon, whatever weapon, being bacteria, being virus, being fungus, being witchcraft, in the name of Jesus, I declare every weapon formed against you be destroyed in the name of Jesus Christ.
Kila yote, silaha yoyote, iwe bakteria, iwe virus, iwe fungus, iwe uchawi, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kila silaha iliyoundwa kinyume nao ivunjike katika jina la Yesu.
Father, I thank you for deliverance.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya huduma hii katika jina la Yesu nakushukuru, amen.
I thank you for healing. In the name of Jesus, I pray. Amen.